Mheshimiwa Nchimbi, jimbo hili ni la CCM kweli kweli. Sisi upinzani tunausikiaga redioni na kwenye magazeti. Jimbo la Songwe toka limeanzishwa mwaka 95 hatujawahi kujua upinzani ni nini. Sisi hapa kata zote ni CCM na jimbo lote ni CCM. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinatutendea haki. Asanteni sana. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Songwe nipende kushukuru sana miradi ya serikali mliotuletea Songwe. Tukianza na miradi ya umeme. Mheshimiwa mgombea mwenza, Songwe ina vijiji 43. Vijiji vyote, nataka nikuhakikishie, vijiji vyote vya jimbo la Songwe umeme unawaka. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa mgombea, takribani vijiji 44 vyote kasoro kijiji kimoja vinafikiwa na mawasiliano ya Tigo, Vodacom, Airtel na Halotel. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunawashukuru sana kwa kutendea mambo hayo. Lakini ndani ya miaka 5 ya Mama Samia, na wewe ukiwa katibu mkuu, mmetuletea miradi mbalimbali ikiwemo na hospitali ya wilaya ya hapa Songwe. Kazi inaendelea, bado asilimia kama 15 tu kuikamilisha, hasa masuala ya paving, lakini kimajengo na miundombinu ya pale na vifaa tumekamilika kweli kweli. Ndugu mgombea mwenza, utufikie salamu kwa mgombea urais kwamba Songwe wanakushukuru sana. Lakini tunavyo vituo vya afya. Tuna kituo cha afya Kapalala, Ngwala, tunaendelea kujenga saizi pale Muheza na Mkukwe, na tuna kituo cha afya Ifwenkenya na pale Magamba. Vituo vya afya hivi vinafanya kazi na kazi inaendelea. Tutakuwa baada ya kushinda, na kwa sababu na kwenye ilani ipo, tunategemea kujenga kituo cha afya Gua, Udinde na Kanga awamu hii ya miaka 5 inayokuja. Tunashukuru sana, najua kwa juhudi zako pamoja na juhudi ya serikali ya Mama Samia kwa ujumla mtatusaidia tuweze kumalizia vituo vya afya hivyo vitatu. Angalau sasa kila kanda kutakuwa na vituo vya afya. Mheshimiwa mgombea mwenza, miradi ya maji mmetusaidia angalau kwa 70% maji wilaya ya Songwe yanatoka. Baadhi ya maeneo ni machache, miradi inaendelea na wakandarasi, najua baada ya mambo kukamilika wakandarasi watapewa fedha, watamaliza miradi ya maji ya Isanzu na Mkukwe na miradi ya maji Rukwa. Na hapa pana mradi maji mkubwa sana wa kutoa lita milioni 1 kwa siku hapa Mkwajuni. Na nashukuru sana serikali imetupatia mamlaka ya maji inaitwa MKUWASA, na Mwenge ulipokuja hapa walifungua. Tunawashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kutupatia mamlaka ya mji wa maji kwa vijiji vya Mwambani, Iseche, Mbala, Saza na Patamela na vijiji vinne vyote vya Mkwajuni. Mradi unaendelea. Na mimi kama mbunge, kabla sijamaliza muda wangu, nilitoa ofisi yangu, ofisi ya mbunge, ili watu wa MKUWASA waingie pale. Nimetoa ofisi yangu bure kabisa, ndipo wanakaa kabla wao hawajajenga, kwa sababu ni taasisi mpya kwenye jimbo letu. Kwa hiyo miradi ya maji inaendelea na mafundi wanaendelea katika mji wa Mkwajuni kuboresha miradi ya maji. Lakini mheshimiwa mgombea, sisi wakulima, wafugaji na wavuvi na wachimbaji wadogo ndio kazi kubwa ya jimbo la Songwe. Naomba sana, pamoja na mambo mengine yote tumeyafanya, tumepimiwa ardhi kila kijiji, nadhani katika majimbo 7 Tanzania na sisi tulikuwemo, kwamba ndio itakuwa kama pilot ya vijiji vyote kupimiwa mashamba pamoja na kupimiwa ardhi ili watu waweze kupata hati. Jambo hilo linaendelea na 90% wananchi wa Songwe wanaendelea kupata hati pale ardhi. Ni mfano wa kuigwa katika majimbo yote nchi nzima. Mimi kuonekana ni miongoni mwa majimbo 7 wananchi kupimiwa ardhi. Serikali ya Mama Samia imetutendea haki. Mpigie makofi Mama Samia jamani. Asante sana. Ndugu mgombea mwenza, mwaka 2020 nilisimama hapa alipokuja mgombea mwenza kwa wakati ule Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, nikamuomba maeneo ya wachimbaji wadogo maeneo ya Saza na Mbangala na Patamela, kwamba maeneo ni makubwa lakini yamechukuliwa na watu wenye mapielo makubwa ambao hawayafanyii kazi. Ombi hilo lilipokelewa na serikali, na mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde amekuja kuwapatia vijana wa Saza leseni 19, manake lile eneo liliachiwa na vijana wanafurahia uhuru wao wa Tanzania. Saza oye! Wachimbaji wadogo oye! Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo, hebu simama tukuone. Shadi na Mdaki, simameni hapo. Wamenituma kuja kuwakilisha vijana. Bado Bado wanaomba maeneo ni machache, kwa sababu dunia leo inakwenda kwenye uchimbaji. Vijana wote wa jimbo la Songwe wangependa walime, wafuge, wavue na wachimbe madini yao, hasa dhahabu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba tena, tuendelee kuomba. Bado kuna maeneo yapo idle, hayafanyii kazi, ni mapielo. Tunataka vijana wa Patamela wapate ajira ya kuchimba, vijana wa Miembeni wachimbe, vijana wa Saza wachimbe, vijana wa Mkwajuni na vijana wa Mbangala. Sasa hizi dhahabu zipo mpaka Kapalala na kule Udinde. Tunaomba maeneo hayo yaachiwe ili vijana wadogo wadogo waweze kuchimba madini. Lakini mheshimiwa, pamoja na kuwapa maleseni hayo vijana, ambapo Mheshimiwa Mavunde alikuja kuwapa leseni 19 na Mheshimiwa Rais aliridhia jambo hilo lifanyike, tunamshukuru sana. Lakini kuna mipaka ya hifadhi, hifadhi ya TFS na hifadhi ya TANAPA. Tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, dunia inakimbia, mji wa Songwe umekuwa, ulipokuwa Mbeya enzi zile Dr. Nchimbi, ulikuwa ukifika maeneo ya Mkwajuni hapa kilikuwa kijiji. Leo umejionea mwenyewe umati wa watu na mji umekuwa kweli kweli. Saizi Mkwajuni pamekuwa na mataa usiku, pana barabara za lami hapa na watu wanapotea. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tusogezewe maeneo ya hifadhi, akina mama wapate na maeneo ya kusanya kuni. Naomba sana na wale wachimbaji wadogo wa Saza na Mbangala wapate maeneo vile vile ya kuweza kuchimba madini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ufanyiwe mkakati wa kuja kusogeza hifadhi ziende mbele ili maisha ya binadamu yaendelee. Hilo naomba serikali iweze kuliangalia. Kwa kweli tumefanya mambo makubwa, lakini basi madogo madogo haya, unajua serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na itatupatia maeneo hayo. Lakini vile vile wakulima wa ufuta hasa wa bonde la Songwe, tarafa ya Songwe, sisi tuna zao maarufu linaitwa ufuta. Mheshimiwa mgombea mwenza, wananchi wa kata 10 ama 12 za bonde hili la Songwe wamejinasibu kwa kulima zao la ufuta. Bei inaendelea kuwa sio nzuri sana kwa zao la ufuta. Tulikuwa tunaomba sana serikali itutafutie soko zuri la zao la ufuta ili wananchi wangu wa bonde la Songwe waweze kunufaika na bei itakao kuwepo. Mwaka huu bei kidogo ilishuka, lakini basi wananchi wameendelea kujikongoja na kulima hivyo hivyo. Ndugu zangu wananchi, msife moyo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, itaendelea kutafuta masoko ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya zao la ufuta. CCM oye! Ufuta oye! Dhahabu oye! Limeibuka saa hizi ni ufuta. Mheshimiwa mgombea, bila kupoteza muda, serikali imetusaidia sana barabara. Barabara za TARURA, barabara za vijijini, bado vijiji kama vile havijaunganishwa kutoka pale Muheza kwenda Manda na kutoka Mpona kwenda Iovyo. Tunaendelea na wakandarasi wanaendelea. Lakini madaraja makubwa ambayo ningeenda kuomba, daraja la kutoka Magamba kwenda pale Mpona ni daraja kubwa sana. Serikali imeshaweka kwenye ilani na najua baada ya ushindi huu serikali itanipatia fedha tuweze kumaliza daraja hilo la Magamba pamoja na daraja la Muheza pamoja na daraja la Rukwa kwenda Udinde. Hayo madaraja matatu nikifanikiwa nitakuwa nimewini kweli kweli jimbo la Songwe. Kama nilivyosema, mambo ni mengi ya kushukuru, lakini itoshe tu kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi mimi naishukuru sana. Nimekuwa mbunge hapa naenda miaka sasa 20. Hali ni nzuri kama ulivyoona, wananchi wamefurahi sana ujio wako. Mheshimiwa mgombea mwenza, karibu tena. Utakapoapishwa najua utakuja Songwe tena. Na wewe ni ndugu yangu, nitakunong'oneza kwamba njoo Songwe. Sasa utakuja kama makamu wa rais, kama ziara. Tuje tukae hapa, ulale hapa, ushinde hapa, uongee na wanasongwe kwa wakati ujao. Lakini niendelee kushukuru sana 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 sana. Mwisho ambao niomba liwe la mwisho la mwisho, lakini kwa umuhimu wake, amezungumza mwenyekiti wa wilaya. Naomba hili sasa nipige na magoti, barabara ya lami, barabara ya lami. Mheshimiwa makamu wa rais, mgombea mwenza, katika mkoa wa Songwe wenye wilaya 4, imebaki ni wilaya moja tu ambayo bado haina lami. Nikuombe sana, miaka yangu 15 ya ubunge nimehangaika mno, angalau mpaka ninavyosema tayari mmenipatia na wakandarasi. Sasa kilichobaki ni kuwapatia fedha waweze kumalizia huu mradi. Mkandarasi mwingine ameshaanzia Mbalizi kule Mshewe anaendelea, na mkandarasi mwingine anaanzia hapa Mkwajuni na kwenda Saza. Naomba baada ya kuanza kazi Januari, Basi tuwapatie wakandarasi fedha hizo waweze kukimbiza hii miradi haraka ili barabara ya lami ikamilike. Nimebaki peke yangu ambao sina lami mheshimiwa, kutoka makao makuu ya mkoa kuja wilaya. Asanteni sana, asanteni sana. Nawashukuru sana wana Songwe. Songwe oye! Songwe oye! Lami eti eh? Lami eti eh? Aya, amesikiliza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.